E bwana, kitendo ambacho ameweza kufanyiwa Joyce Lomalisa huenda kikawa ni kitendo ambacho hatakuja kusahau kwenye maisha yake, kwa sababu ni mchezaji ambaye mpaka muda huo ameonekana kuwa na much love sana na klabu ya Wanayanga, lakini tunajua kwamba mkataba wake umeweza kuisha, na kwa upande wa Joyce Lomalisa alikuwa yuko tayari. Imekuwa ni taarifa ambayo pia imeweza kutolewa na baadhi ya wachambuzi, lakini pia ni tetesi ambazo pia zimekuwa na ukweli ndani yake kwa asilimia kubwa kwamba tayari Joyce Lomalisa ameweza kumaliza mkataba wake, lakini bado mapenzi ya kuongeza mkataba mwingine alikopo bado anayo na alikuwa anahitaji kuongeza mkataba wa mwaka mmoja, lakini shida imekuja kwa uongozi wa wananchi, kwa sababu baada ya kuona kabisa kwamba kwa sasa hivi Joyce Lomalisa baada ya kupata zile injuries za hapa na pale, kiwango chake pia kimekopo ni cha kawaida, lakini pia kwa michuano ambayo kila mmoja anafikiri kabisa kwamba ni michuano ya msingi, bila shaka kuwa na mchezaji ambaye muda wote ni pancha, yani haitoweza kutusaidia, na ndio maana pia uongozi wa wananchi umeweza kufanya ukatili wa hali ya juu, kwa sababu kwa taarifa unaambiwa mpaka machozi Joyce Lomalisa ameweza kumwaga kwenye klabu ya wananchi. Umekuwa ni upendo dhahiri shairi kabisa kutoka kwa Joyce Lomalisa kuja kwenye klabu ya wanayanga, na of course anaondoka, lakini pia bado mapenzi yapo kwenye klabu hiyo, yani tukubali tukatae, lakini ile good love, lakini pia na good support ambayo Joyce Lomalisa ameweza kuionyesha, bila shaka anastahili pia pongezi, lakini pia one of the good thank you na thanks na big thanks again kutoka kwa beki huyo ambaye pia amekuwa na kiwango cha kuwa na ball control nzuri, lakini pia akiweza kuwasaidia, yani ukisikia waziri wa maji pia ambaye kwa nafasi kubwa sana ameweza kuwasaidia klabu ya wananchi. Cha msingi tukutane kwenye comment as always katika chetu pendwa ya Hatuboy Media, lakini zimekuwa ni update ambazo zimekuwa zikisumbua watu wengi sana katika fikra zao. Basi usisahau kusubscribe.